Na mtazamaji, huko mkoani Lindi, ghala la kuhifadhi ufuta la kampuni ya Liwale Kwanza lililopo Liwale mkoani Lindi limeanguka ghafla na kufunika zaidi ya tani 700 za ufuta, hali ambayo imezua taharuki kubwa kwa wakazi, wakulima na wanunuzi wa zao hilo. Ahmad Nandonde anatueleza zaidi.
Akizungumza wakati wa tukio hilo, mwenyekiti wa Liwale Porters ambao wanajihusisha na ubebaji mizigo katika ghala hilo, Thabiti Ngalinga, ambaye alikuwa ni mmoja wa waokoaji, amesema kwamba kukosekana kwa nguzo za kati katika ghala hilo kumechangia kuporomoka, huku akieleza kuwa bado anaendelea kuokoa baadhi ya mizigo ili kurejesha kwa wafanyabiashara.
Hili ghala manake ukiliangalia tu kwa haraka haraka, manake halina viwango vile vilivyokamilika, kwamba halina nguzo kati, na ili sababu ya kudondoka manake pale kati hapakuwa na partition ya kusema kushika ukuta huu na ukuta huu, na ndio maana limekuwa rahisi sana kudondoka, na hili limejengwa kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo sidhani kama viwango vilikuwa vimetimia vinavyotakiwa. Hivyo vitu vinavyotakiwa kwa ajili ya uokoaji hapo maana sisi hatuna, kama vile gambuti kama walivyosema pale, dasi na vitu vingine kama elements zile na kofia ngumu.
Mkuu wa polisi wilayani Liwale Peter Majengo amewataka wananchi kutozagaazagaa katika eneo hilo kutokana na hatari ya kifusi chenye vyuma na vifaa vya umeme ambavyo vinaweza kusababisha hatari, huku akieleza kuwa polisi bado anaendelea na uchunguzi wa ajali hiyo.
Hapa isiwe ni kijiwe cha kukaa kwa leo kwamba tunakaa sisi tunaangalia nini, yaani tumeshaona, si unaona limeshadondoka, hakuna namna, hatuwezi kuingia kule ndani ukawa unachungulia. Hapa misumari imezagaa, mbao zimezagaa ambazo ni hatari, mabati yamezagaa, lakini tunataka usalama.
Mkuu wa wilaya ya Liwale Goodluck Mlinga amesema tayari amemwagiza mkuu wa polisi wilayani humo kuwatafuta na kisha kuwaweka chini ya ulinzi wa wamiliki wa ghala hilo na kisha kuchunguza kama vigezo vya ujenzi wa jengo hilo vilizingatia viwango na ubora kabla kuruhusu kutumika.
Tumemhitaji mmiliki wa ghala, tumehitaji vibali vyote vinavyohusiana na utaratibu wa kuanza ujenzi wa ghala mpaka kuingia kuanza kutumika, mkandarasi aliyejenga, mkaguzi aliyekuwa anakuja kukagua wa serikali, lakini pia hata aliyeruhusu ghala litumike, walizingatia yote yanayotakiwa kufanywa. Na maelekezo yangu kwa OCD, hao watu wote kwa sasa hivi, mpaka sasa hivi watakuwa chini ya ulinzi kuanzia mmiliki na watu wote waliokagua mpaka uchunguzi ufanyike na mwisho yabainike nini kilichosababisha ghala lianguke.
Aidha, mkuu huyo wa wilaya akaahidi kuwa serikali itaendelea kuwa bega kwa bega na wafanyabiashara waliokumbwa na kadhia hiyo mpaka pale watakapomaliza zoezi la uokoaji wa mazao yao.
Serikali tunataka tuhakikishie wateja waliolipia mzigo wao wataupata, mzigo wote uko salama, na sisi kama serikali tunawahakikishia wakulima wote mzigo ambao mzigo wao uko hapa kuwa watapata pesa zao katika muda stahiki.
Ahmad Nandonde, Channel 10.